Nashukuru sana kwa fursa hii.
Karibu kabisa.
Naona you look so lovely. I appreciate that.
Really? Oh my God. Hey, okay, asante, asante, nashukuru pia.
Yeah, nashukuru sana. Yeah.
Pengine ungetuelezea tu what's your story?
Yeah, kwa majina kamili naitwa Caleb Onyango.
Mhm. Wewe baba?
Yeah, kutoka Kisumu.
Okay. Okay. Okay, ndio nyumbani, lakini ni mkazi wa.
Lakini mzaliwa wa Kisumu, lakini makao na naishi Murang'a, Murang'a County.
Okay. Ala. Okay.
Mimi mwanzo nina umri wa miaka 32.
Ndio.
Na kwa mtu kama mimi, yale mambo nimepitia, hata mtu wa umri wa miaka 50 hawezi jicompare na mimi.
Mhm. Mhm. Hawezi kuwa. Okay.
Mambo mengi sana.
Umepitia nini?
So maisha, panda shuka, naona.
Mhm.
But sasa the highlight of my life imekuwa recently, imekuwa tarehe 17 Januari.
Yes. Mhm. Karibia mic tafadhali.
Nashukuru.
Mhm.
Mke wangu anaitwa Catherine Wanjiru aliweza kugongwa na gari.
Mhm. Okay. Okay. Eneo gani? Pole.
Murang'a, but sasa ni Kenol, tunaishi Kenol ambayo iko Murang'a County.
Mhm. Okay.
Yeah. Aliweza kugongwa na gari, akapata majeraha.
Mhm. Hit and run ama ilikuwaje?
No, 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 hakuweza kutoroka sababu alipomgonga gari lenyewe liliingia kwenye mtaro, ikamlalia.
Mhm. Okay. Okay. Ah.
Yeah, wakati huo ajali ulipotokea alikuwa mjamzito.
Mm. Okay.
Yeah, mimba ya wiki 14 hivi.
Ilikuwa ni mchana ama ilikuwa ni usiku?
Usiku ametoka tu ile hustling yake.
Okay.
Tulikuwa tunafanya kazi pamoja, mimi nikatafuta huku, yeye anatafuta kule.
Okay. Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya kuuza tu mambo mambo online kama manguo, ya vyombo, ya
Mhm. Okay. Okay. Kwa mtandao.
kwa mtandao.
So ulikuwa wapi ukipata habari hii?
Nilikuwa nyumbani,
Okay. Ulikuwa kwa nyumba?
pigiwa simu,
Okay.
nikapata ashapelekwa hospitalini.
Mhm. Nani alimchukua, Wasamaria wema?
Ni wasamaria wema tu walimchukua.
Okay. Mhm. Alikuwa mjamzito wa miezi mingapi umesema?
Wiki kama 14 hivi ni miezi 3.
Okay. So alikuwa uko tayari kwa second trimester.
Yeah, exactly.
Okay. Okay.
Yeah, so kimiujiza mimba yenyewe haikuaffectiwa na hiyo ajali.
Okay.
Yeah. Na mimi nafikiria hiyo imekuwa kama turning point ya maisha yetu, sababu kama saizi singetarajia hata kuwa ifika hapa Radio Jambo kuonana na Massawe Japanni uso kwa uso.
Mhm. Mhm. Okay.
Nimesalimiana na Ghost hapo chini nikiingia.
Mhm. Mhm.
Nimeonana na watu wenye huwa nawaona tu kwenye mitandao, kwenye runinga.
Okay. Okay.
Kwa hivyo nashukuru. Imetuchukua muda ile ku accept ilifanyika hivyo.
Mm. Okay. So yuko salama, amepata ajali, mimba haijakuwa affected.
Mimba haijakuwa affected.
Na sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi yuko nyumbani.
Okay.
Tunaendelea na matibabu sababu
Ilikuwa ni mwaka gani?
mwaka huu, tunaongelea mwaka huu,
Ilikuwa ni mwaka huu. Okay. Kwa hivyo bado hajaweza kujifungua.
bado atajifungua mwezi wa 7.
Okay.
Hata sio kujifungua sababu atafanya upasuaji.
Ndio.
Nadhani
Upasuaji pia ni kujifungua.
atafanyiwa upasuaji mwezi wa 6 sababu madaktari walitushauri afanyiwe upasuaji kabla mimba yenyewe ifike full term, ndio mtoto awekwe kwenye nursery, sababu mwenyewe hataweza kusukuma ule, ya hawezi kabisa.
Mhm. Mhm. Okay. Okay. Kustahimili ile mimba. Okay, hawezi kuibeba mpaka siku zake za mwisho.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Alipata majeraha sana sana, aliumia mgongo na pelvic bone.
Okay. Mhm.
Pelvic bone kwa Kiswahili tunahitaji.
Okay. Ndio hiyo tu. Ukianza kutafsiri watu watapoteza maana.
Yeah, so fortunately hakuvunjika popote, hana fracture, lakini hawezi tembea, hawezi keti chini, so ni mtu hulala kila wakati.
Okay. Mm. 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 Mhm. Mhm. What?
Kila wakati yeye ni kulala. So mimi ndo ilibidi hata kazi zangu niache, so juu mtu akinipigia simu anataka kitu fulani siwezi mpelekea, unaona?
Lazima uende ya umchunge mke wako.
Ya, mimi ndo namshughulikia juu tuko naye wawili kwa nyumba.
Mhm.
Sasa mimi ndo kila kitu, mimi ndo
Huyo mtu ambaye aliyemgonga ilikuwa ni ajali ama unajua siku hizi ajali zinapatikana, mtu labda pengine alikuwa ni mlevi.
exactly. Jamaa mwenyewe alikuwa kabugia mambo yake.
Ilikuwaje? Okay.
So alikuwa kando ya barabara anatembea.
Okay.
So huyu dereva ni kama alikuwa anahepa kugonga gari la abiria.
Mhm.
So katika hiyo harakati Akaruka bump na akamgonga, akamsukuma kwenye mtaro.
Yes. Okay. Mhm.
Angeponea hapo, lakini sasa unajua jamaa mwenyewe hakujua amegonga mtu, sababu yeye kulingana na wale walioshuhudia walisema dereva alikuwa anajaribu kurudisha gari lake nyuma.
Ndio. Mhm.
Sasa hizo yuko kwenye mtaro na mwenye kugongwa ako chini ya gari.
Mhm. Okay. Okay.
Ndio wakakuja wakamshika, gari likainuliwa akatolewa, akakimbizwa hospitali.
Okay. Muliweza kufuatilia pengine kuweza kupata haki?
Tuliweza kufuatilia, kuna advocate anafuatilia hilo jambo, lakini alituambia stori za insurance zitachukua muda.
Mhm. Mhm. Mm. Okay. Okay.
Huo sasa unajua hatungengoja ati miezi 8, mwaka mzima ndio tuanze kumtibu.
Kweli. Okay.
Sasa ilibidi pia mimi nijaribu nijitahidi usaidizi hapa na pale kwa marafiki na familia.
Mm. Okay. Ndio. Okay. Okay.
Na ile savings yote nilikuwa nayo ikaingia hapo.
Mhm. Okay. Wow. Tuko naye Caleb Onyango leo akitusimulia story vile wajua sio rahisi wanaume wengi kubaki nyumbani na kutunza wake zao. Okay. Wow. Hata nimeshindwa na maneno ya kusema. Tutakaporudi hewani tungependa kujua zaidi kama uliweza kukutana na huyu mtu ambaye alimgonga mke wako na umefikia wapi.
Okay. Okay.
Okay. We cannot ignore kwamba we have people amongst us wanaaga dunia 2019, karne ya 21. How? Wakati ambapo mamilioni ya pesa, mabilioni ya pesa yanafujwa ikiingia kwa accounts za watu kibinafsi. I mean, we have so much money in this country. Hatuwezi kuwa na watu wanaaga dunia. It is not possible. We cannot have our mothers dying. Hatuwezi kuwa na watoto wanaaga dunia. Yaani unaona picha mpaka wewe mwenyewe unashika tama. Eh? Unaona picha ya mtoto mdogo. Mimi ni mama jamani. Sasa unavyotuelezea ni kwamba baada ya ajali mke wako yuko nyumbani, hawezi kujipendua, unasema hawezi hata kutembea.
Yeah. Hawezi fanya chochote.
Mhm.
Actually mimi ndo humfanyisha kila kitu.
Mhm.
Nikiwa na shughuli kama hii, huwa namwacha na mamake.
Okay.
Na mamake ndiye anamshughulikia. Lakini sasa yeah, ni mama.
Mamako pia ni mke wako, ni mama, mamake ni mamako.
Yeah, mama.
Okay. Okay.
So ni mambo makubwa sana juu kama ni kwenda msalani ni juu yangu.
Mm. Mhm.
Unaona?
Unatoa hii grace wapi? Unajua si kwa kawaida kwa kweli.
Watu wengi wameniambia we toka huko enda, achana na yeye.
Mm. Ni watu gani hao?
Marafiki tu unaambia rafiki story yako iko hivi, anakwambia ai we.
Wala.
Sasa unajua tena ile chuki ilikuwa kati yetu na unaona handshake pia ikaleta mambo kidogo kidogo hivi tukasikizana.
Mm.
But still
Unamaanisha nini na chuki kati yako na mke wako?
kuna ile difference. Mimi natoka, mimi I'm a Luo by default, she's a Kikuyu.
Okay. Mhm. Okay.
You see that?
Okay.
So some of my close friends wananiambia mbona ukajitwika huu mzigo wote na huyu mtu si wa kabila lenu. Sasa mimi nawaangalia hivi.
Na kabla ajali walikuwa wanakushauri umwache?
Hapana, hapana.
Ilikuwa tu sawa.
Hata ukiweka picha kwenye mtandao, ah, ndio hao mnakaa vizuri, tunawatakia kila la heri.
Mhm. Mm, mm. Mm. Couple goals hashtag. Mhm.
Mnakuwa role model kwa watu.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa unajua the strength of a man is measured by the things he goes through.
Wow.
Kama ni hiyo relationship issues, social issues.
Yes. Yes, yes.
Mimi niliamua mpaka mwisho.
Mhm. Wow. For better for worse.
Exactly.
Umeamua kusimama naye.
Nimeamua kusimama na yeye.
Mhm.
Chochote anataka mimi nitamfanyia.
Okay. Unatoa neema wapi? Are you born again?
I'm not very religious, but these events, the events of the past few weeks zimefanya I've become closer to God.
Okay. Okay.
Saa zingine najipata tu naomba, naomba mwenyewe.
Mhm.
Kuna watu pia hunipigia simu, marafiki wanakutia moyo.
Mhm.
Unajua kuna mtu atakusaidia financially, lakini atakuongelesha tu.
Okay. Mm.
That is worth not even measured to a million shillings.
Mm. Mhm.
Sababu ni mtu anakufikiria, akiwa kwake anafikiria, "Eh, rafiki yangu ana shida, acha nimpigie niwajulie hali," hivyo hivyo.
Mm. Umeweza kujifunza nini wakati huu wakati huu ambapo unapitia wakati mgumu na mke wako?
Jambo kubwa nimejifunza ni kwamba maisha ni mafupi sana and life can change at any moment.
Mm.
Sababu sasa hivi ningekuja hapa tungekuwa tunaongelea mambo ya Kifo, oh, tufanye mchango wa kuzika mwili, lakini Mungu akatupea another chance. So from there naona ni it's a grace on us. Hata sielewi sababu hiyo siku mimi niliona muujiza. Kama kuna muujiza nitawahi ona, sidhani kama itakaribiana na hiyo.
Okay.
Yeah. Lakini sasa huko
Hali ya matibabu iko vipi?
si hatuwezi sema ni hali ya matibabu.
Kinaga ubaga. Unajua sio kila mtu anaweza kupata nafasi ya kuja kusema, you know,
Kuna mambo serikali inafaa iangalie, sababu pale hivyo kuna negligence sana. Unapata madaktari pale tu ni kupiga gumzo, mtu anapiga nduru hapa amevunjika, yani hawatilii maanani kazi yao. Kama kwenda tu kupima mkojo kubaini kama mimba bado ipo, tulichukua almost one hour. Na unamwona daktari ndio yule pale kwenye kioo, amelala, in fact amelala.
Ndio.
Anashindwa. Then at some point I was almost going violent. Nikasema hapana, lazima mi pia niwe yeah, hiyo frustration sababu
You're getting frustrated. Una mgonjwa wako, amepata ajali, ni mjamzito, helpless. Okay.
nadhani wale wanaohusika wanafaa waangalie. Sasa zingine hata mi huona madaktari wakigoma nashangaa wanagoma kwa nini?
Kwa nini?
Sababu if you're not delivering what you're being paid for, why should you go on strike?
Kama wanafanya kazi na
Yeah. Ukitembea kwa hizi hospitali hizi sana sana za serikali, ni chache sana zina huduma bora. Hospitali mingi za serikali, they can frustrate you a lot. Hata mgonjwa wako anaweza fariki tu ukiona sababu ya kungoja mara enda ulipe wapi, sijui.
Negligence.
Yeah.
Okay.
Lakini tulipita haya yote hadi tukafika sasa, tukafika hapa. Na mimi nashukuru Mungu kwa marafiki wale watu wamewezesha hadi nikafika hapa hivi. Sikuwa natarajia.
Unasema marafiki zako wameweza kusimama na wewe.
Marafiki si wale marafiki wa karibu, sababu ikifika wakati kama wale marafiki wa karibu wengi wao huwa wanapotea.
Okay. Okay. Tutakaporudi hewani tutakuwa tunazungumza kuhusu marafiki wa mitandao na marafiki wa karibu. Hawa ni akina nani? Ni nani anasimama na wewe pale ulipo sasa hivi unasikiliza kipindi? Today ukipitia wakati wa mgumu, nani husimama na wewe kwa kawaida? Waswahili wanakuambia rafiki wa kweli haupiti mkono huu. Kwa sasa lakini tunamalizia mazungumzo tukiwa na Caleb Onyango ambaye kwa kweli wajua si rahisi kupata, tuseme tu kweli, wauguzi wazuri ni wanawake.
Kweli.
Okay? Mwanamke mara nyingi ndio husimama na mwanamume, mara nyingi, sio wote, ila tu kwamba sio rahisi kupata mwanamume anakuambia mimi nimeweza kusimama na mke.
Kweli.
Ni mke wako by the way, ni girlfriend yako?
Mke.
Ni mke wako, mmeoana rasmi kanisani.
Tumeoana rasmi.
Okay, okay, wow. Sio rahisi kwa kweli Caleb, na nafurahia sana kwamba umeweza kupata neema kuweza kumtunza mke wako, na pengine sasa hivi kuna mtu anasikiliza na angependa kukusaidia, maanake umesema right now mapato yako yote yote yameweza kuisha.
Nashukuru.
Mtu anaweza kupata vipi pengine kupitia kwa simu, chochote kile mtu angependa kutoa?
Ningepeana namba ya simu. Is it okay?
Yes, you can. Ndio.
Okay, namba yangu ni 0726 74 62 11.
Ungependa kumsaidia Caleb, unaweza kumsaidia kupitia njia yoyote ile, hata kumtumia message ya, you know,
Yeah, kuinua tu mtu unaona, kutuombea.
kabisa kabisa. Nambari ya simu ni 0726746211. Okay. My dear, tuje hapo kwa marafiki. Umeweza kujifunza nini?
Marafiki kusema kweli, watu ambao hawaeleweki.
Wale watu ambao mlikuwa mnaketi nao, mnakula nao, sherehe, mnaalikana.
Okay. Marafiki wangu wengi, unajua mimi kitambo nilikuwa pia mtu wa sherehe.
Okay.
Ikafika mahali tu
Jaluo, Jaluo kwa sherehe yuko hapo.
unaona weekend inafika mtu atakupigia, uko wapi?
Okay. Okay.
Mimi huyo mbio mbio.
Ulikuwa na mipango yani?
Tunaenda pale, tunafanya fanya sherehe.
Okay. Ndio.
Lakini ikafika point nikaona hainisaidii juu kama mtu atakuita tu wakati wa pombe na kuchoma nyama, lakini wakati wa msiba haonekani, Huyo sio rafiki.
Ndio.
Sasa mimi mambo ya mvinyo na sherehe niliwacha kabisa.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
So kwa sasa hivi marafiki bado wapo, huwezi sema wote ni wabaya.
Mhm. Mm.
Yeah, kuna marafiki wazuri
Mhm.
ambao watasimama na wewe, wataweza kukujulia hali kila siku, mtu anakupigia, "Wife ako aje, leo mmekula nini," mambo kama hayo.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Kwa hivyo jambo ambalo nimejifunza sasa hivi ni kwamba pia ukitaka kuishi na watu vizuri, lazima ujue kuishi na watu vizuri.
Mm.
Sababu mtu atajaribu kusaidia lakini kuna mahali uliongea vibaya juu ya mtu. Sana sana hii mambo yetu ya mitandao ya kijamii.
Ndio.
Unajua we have political tension all over.
Mm.
Saa zingine tunatofautiana kimawazo, unamtusi mtu, hujui atakuja kukusaidia hapo mbeleni. Kwa hivyo ni vizuri ujifunze kukaa na watu.
Mhm.
Yeah,
Okay, ndio funzo kubwa ambao umeweza kujifunza, eh?
yeah, kabisa.
Kuna mtu anatuma ujumbe anasema nini? Masawe, hicho kisanga ni kama changu. Mimi nilipata ajali nikavunjika mgongo, ninashughulikiwa na mke wangu tangu 2016, siwezi tembea. Oh, Protas Kupalo, pole sana.
Pole kwake.
Nafurahia sana kwamba kupitia kipindi you can actually relate kwa mtu ambaye anapeana story ya kwake. Winfred Mweni, samahani, nambari niliyo nayo kwa mtu ambaye alishinda jana sio nambari yako. Majina yanaweza kufanana, lakini namba ya simu niko nayo ni tofauti. Okay. Masawe, aki ni kweli Thika level 5 madaktari wengi hawakuagi serious, kwa sababu hata mie nilipoteza mtoto huko kwa sababu ya ignorance ya daktari, na hakuwa anafanya chochote, alikuwa ameketi tu. Alipoona mtoto ameniacha, cause alikuwa under oxygen, ndio alikuja na alikuwa mama mwanamke mwenzangu. Imagine that. Wow. Unasema kitu ambacho mlipitia na mke wako wakati wa ajali katika hospitali hii ya Thika Level 5 ilikuwa ni
Ni kweli kabisa, hajadanganya hata kidogo.
mateso matupu.
Hajadanganya.
Aliketi muda gani hospitalini?
Nilishauriwa na moja wao daktari kwamba huyu mwanamke usimwache hapa.
Mm.
Ni kama alikuwa anajua hali ya huko vile iko.
Mm. Daktari mwingine?
Aliniambia tu huyu mchukue mpeleke nyumbani.
Mm.
Sababu kwanza vitanda vyenyewe watu wanalala kama wawili watatu.
Mm. Hata mtu ambaye amevunjika mgongo kama mke wako?
Ya ukienda huko kwenye wadi utaona maajabu. Nafikiri watashughulikia.
Mm.
Hopefully.
Hawezi kushughulikia kama hatupigi makelele. Mm.
Yeah, so watu wengi saizi nikiambia mtu mke wangu ni mgonjwa tulipata ajali, anauliza mbona hayupo kwenye hospitali. Huwa nashindwa kujieleza sababu hospitali kuna nurses kwenye wadi. Nurses hao wanaangalia wagonjwa zaidi ya 60, 70, 100.
Mm. Mhm. Mhm.
Tukiwa pale nyumbani, mimi namwangalia extensively.
Mhm.
Unaona?
Okay, with care.
Akitaka kupinduka mimi hapo nampindua.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Halafu of late amekuwa na zile zinaitwa panic attack.
Okay.
Unaona? Sababu anahisi ni kama amekuwa mzigo kwangu. So unajua ni mtu anafaa kuongeleshwa kila siku.
Oh dear.
Saa zingine naamka usiku juu huwa silali.
Mm.
Nashinda hapo nikimwangalia. So kuna time unashikwa na usingizi, ananiamsha, hewa inaisha. Unaona?
What?
Kwa sababu, okay, tuliambiwa sababu pia amekaa sana kabla kupata mtoto, inaathiri mwili wake.
Mm. Okay.
Halafu unajua jinsi mimba
Kuketi sana ni muda gani jamani?
karibu miaka 10 na.
Amna. Kuna watu wanapata watoto at 45. Ukiwa bado mchanga.
Nadhani
Miaka mingapi?
tuna umri sawa.
32. Ay, come on.
Nadhani pia ni hiyo impact ya hiyo accident pia.
Mm, mm, mm.
Unajua imeamsha mambo mengi sana kwa mwili wake.
Okay.
Yeah. Lakini nang'ang'ana tu.
Okay.
Wala natumai pia saizi anasikiza.
Mm.
Tutamuinua tu moyo, tutaongea na yeye.
Oh dear. Ajipe nguvu. Okay.
Unajua hiyo ni mambo kwenye wadi huwezi fanyiwa. Unaona? So huwa tunaenda physiotherapy hapo Kenol Hospital.
Mhm. Okay.
Unaona kwa wiki natumia kama 10,000.
Okay.
Sasa ni hapa na pale, hapa na pale.
How is business for you? Biashara iko vipi sasa hivi?
Unajua inategemea mtu akiitisha kitu ndio at least napata hapo pesa yangu kidogo.
Mhm. Okay. Tunakupata wapi online kwa mtu ambaye pengine angependa kununua vitu vyako? Mimi nikiwa mmoja wao. Umesema unauza vitu vya watoto. I would like to support you. Unapatikana vipi online?
Kwenye tu Facebook yangu, search tu Caleb Onyango Owiro.
Okay. Caleb Onyango Owiro.
Owiro.
Mtu akitaka kununua chochote, kuna nini kwa page yako?
Kwa page yangu kwa sasa hivi siwezi sema ati mimi hufanya kazi yangu hivi. Kama wewe Masawe ukihitaji kitu kama TV, mimi nitakutafutia kwa ile bei yenye si kama ungeenda kununua kwenye duka.
Okay. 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 Okay.
Sababu unajua wenye wanauza wholesale.
Okay.
Mimi pia hufanya, kabla pate ajali nilikuwa nafanyia watu, unajua mtu akitaka kutuma vitu mahali. Okay, I was doing small small errands for people, just here and there.
Okay. Okay. Okay.
Sababu mahali life imefika, huwezi sema ati kuna pesa mzuri na kuna pesa mbaya.
Okay.
Mimi hata nikipata mahali watu kunahitajika kuchimba choo, tunaingia tu.
Hakuna kazi ufanyi.
Hakuna kazi sifanyi.
Uko kila mahali. Okay.
Kwa hivyo atakapopona at least tunaweza rudi kazini. Juu mimi nimesomea kazi ya ujenzi.
Okay. Okay.
Kwa sasa hivi siwezi fanya.
Okay.
Yeah, I'm a roofing technician, najua mambo ya ujenzi.
Okay. Okay. Okay.
Akipona sasa labda ndo naweza rudi.
Okay. Safi.
Nashukuru.
Jidi Kufu anasema bro, pole sana, wewe ni mmoja kwa milioni, kwa mamilioni. Mungu atakupatia hekma na moyo mzuri wa kusaidia. Jambo Masawe, I'm so sorry but I know the pain kwa sababu nimeyapitia, but nina swali, marafiki hawajui ku pull, maybe umesacrifice your person na unaweza ichukuliaje please? Umeelewa swali? Okay, sijaelewa vizuri. Unasema nini? But I know the pain kwa sababu nimeyapitia, but ni swali, marafiki hawa, my God, I don't understand. Anyway, thank you. Asante kwa kusikiliza. Hujatuma jina lako lakini tuko pamoja. Safi. Maneno yako ya mwisho my dear, kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi. Pengine anapitia kitu ambacho unapitia sasa hivi, iwe labda ni mke wake ama iwe ni mume wake. Yeah, having someone ambaye ulikuwa unajua kwamba yuko salama, all of a sudden bedridden, hawezi kutembea, hawezi kutoka kwenye nyumba.
Kwanza ningeshukuru sana kupata hii nafasi sababu kuna watu wengi sana wanatamani kuwa hapa na hatuwezi wafikia wote. Maybe this is the only way we can reach everybody. So we ambaye uko hapo unapitia mambo, jipe tu moyo. Huwezi jua your help will come from where.
Okay.
Unaona? Na jipe moyo, just hang in there. Pray if you are a prayerful person, pray. Kama wewe ni Muislamu, we sali. Do your thing. Usisikize mambo ya watu sana sana. Kuna wale watakusimama na wewe, kuna wale watakudiscourage, kuna wale watakutusi. Mimi nimetusiwa. Nimetusiwa na watu wengi, lakini mambo yote una absorb, ushajua kukaa na kila mtu na unajua kila mtu na line yake.
Okay.
Yeah, so tunaelewa kila mtu.
Wow. Okay.
But kama uko hapo nje na kuna mambo unapitia, jipe tu moyo.
Okay.
Waweza kuwa situation yako hata ni nzuri zaidi kuliko mtu. So just be strong, be prayerful, it will be fine.
Okay. Mke wako anaitwa nani?
Catherine Wanjiru.
Catherine Wanjiru, asante sana kwa kusikiliza kipindi. Mungu atakupatia afueni ya haraka. And it is well. Na tunakuombea Mungu kwamba uweze kupata mtoto wako salama.
Thank you.
Okay, Caleb, thank you very much kwa kuja kwa studio zetu na kushare story yako. Tunasema asante sana. You can follow Caleb Onyango Owiro kwenye Facebook page.
Nashukuru pia. Owiro. Facebook.
Kama una kazi yoyote ungependa ifanywe, Caleb anaweza kukusaidia.